Tulilopewa kulicha ni jina la Yesu. Ehe.
Ndipo atakapofanya Bwana mapigo yako yawe ya ajabu na mapigo ya uzao wako,
Ehe. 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 Ehe, watoto wako na wajukuu wako. Ehe.
mapigo makubwa kwa kweli ya kudumu sana, na magonjwa mazito ya kudumu sana.
Ehe. Ehe. Ya kudumu sana. Ehe. Ehe. Ya kudumu sana. Ehe.
Naye atakurejezea maradhi yote ya Misri juu yako uliokuwa ukiyaogopa, nayo yataambatana na wewe.
Ehe. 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 Mbatana na wewe. Ishi hapo. Sasa hapo anakazia. Kaa tu baba mchungaji. Sasa unaweza ukaona Mungu anazungumza na watu waliomjua Mungu. Wako kwenye safari ya kwenda Kanaani. Na ndivyo anavyozungumza na kanisa leo. Watu hawataki kutii sheria, hawataki kuishi maisha matakatifu. Kwa nini wasipigwe na magonjwa? Kwa hiyo Mungu anapiga tu. Sasa hivi sio mchezo, nimewashuhudia mimi jana. Si jamani, nimetoa ushuhuda wangu eh? Kwa sababu nimetembea, nimeahirisha timu mikutano 6, Mungu akaamua piga tu. Hajali eti nimetumika, napiga. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani kwamba unaposema laana hakuna, wewe cheza cheza, ukicheza cheza na dhambi anapiga tu. Hii hajali wewe ni kiongozi, hajali eti mimi ni askofu, hajali ni anapiga tu. Jamani, mnanielewa? Hajali kwamba umehubiri, hajali ni kiongozi, ni nani, anapiga. Yani sasa hivi ni kichapo. Sasa hivi ni hatari. Mwambie jirani yako hatari sasa hivi. Mwambie kaa vizuri bwana. Alafu anachokifanya sasa hivi anaanzia madhabahuni. Wachanganyaji wote anapiga tu. Na anaenda kupiga. Mimi Mungu alikuwa ananiambia mwaka George, nitapiga kuanzia madhabahuni. Mtu anayepanda madhabahuni mchawi mchawi mzinzi mzinzi anapiga tu. Wataibika wote. Jamani, mnanielewa? Na ndio maana unapopanda madhabahuni uwe mtakatifu. Jamani, mnanielewa? Uwe mtakatifu, usipande hapo umechanganya changanya maji yako na mafuta unakuja kutuimbia, utapigwa hapa. Watu wanaonaga mchezo. Mimi kuna watu nimewakosa kosa kule, wengine wamekufa. Kuna dada mmoja hivi. Tena ni mke wa mtu. Siku nikamwita nikamwambia, mbona maisha yako sielewelewi? Alafu naimba, alafu nguvu za giza inakupataje? Alafu naimba madhabahu, nikamwambia pumzika kwanza, mtafute Mungu. Kumbe yule dada anatoka nje. Baadaye nikamwita tena, nikamwambia pumzika kwaya na praise, pumzika. Kumbe anamchiti mume wake. Nikasema siku moja nikamwita nikamwambia, bwana, ninaonyeshwa usipotengeneza utakufa. Mchungaji, kwa nini nimefanya nini? Nikamwambia mimi nakwambia. Alafu tunaombea ugonjwa gani usiotoka huu? Yesu asiyesikia ugonjwa, asiyetoa ponya ugonjwa huu ni nini tatizo wewe? Sasa kaona kama mchezo. Kaendelea mwezi wa kwanza kaanza kuugua ghafla. Siku hiyo ndio yuko hali mbaya, ndio anakuja kutubu. Too late. Ndio mchungaji, nisamehe sana ulivyoniita mara nyingi, unanionya mchungaji, na hali mbaya, naona kifo tu. Nikamwambia tengeneza, usiende motoni. Nikamwambia nishakuonya madhabahuni, kama ulijijua huko safi ungeacha kabisa kuimba. Kwa sababu tuendi mbinguni kwa kuimba, tunaenda mbinguni kwa utakatifu. Hizi ni huduma. Kwa nini ufie madhabahu? Mimi nikamwambia mimi siwezi kukesha usiku kucha kwenye madhabahu alafu ucheze cheze kwenye madhabahu yangu, utakufa tu. Na nimeshawaambia shirika, nikamwambia mtu yoyote, wewe unaona hapa kama ilivyo hivi, mimi nakesha usiku kucha tangu Jumamosi, tangu Jumatatu mpaka Jumamosi nikeshe madhabahuni, afu uje na uchafu chafu wako unichafulie madhabahu, utafia hapo. Nishawaambia. Sio kwamba nawatisha, nawaeleza ukweli. Mungu akaniambia sasa hivi lazima madhabahu iheshimiwe. Hatutaki dhambi. Hata mtu anakuja hapa, anakuja kuhubiri na madudu yake ataanguka tu. Na mimi nishawatangazia. Mtu anakuja hapa, haleluya. Anahubiri haleluya, weka vizuri utaanguka. Kilichotokea, nimekaa pale, kwani nimekaa ndani ya wiki ya pili akaondoka. Kaondoka. Ngine akapigwa nusu, tukaomba rehema. Kwa hiyo tunapozungumza sasa hivi Yesu ni mkali. Anapoliandaa kanisa sasa hivi, kaa vizuri. Kama Piga. Alafu patamu hapo. Yesu Bwana mimi nampenda, hana upendeleo. Wachanganyaji wataaibika. Yaani sasa hivi Yesu analiandaa kanisa la kweli, watumishi wa kweli, washirika wa kweli walio tayari kwa ajili ya unyakuo. Na ndio maana kuambia usicheze na madhabahu, usicheze na kanisa. Na hata kama ulikuwa wewe mchawi mchawi unajificha ficha humu, sikiliza, acha kuchezea kanisa na ushirikina wako, acha. Sikilizeni, kama ulikuwa na madudu yako umeficha ficha, unaendelea unajificha hapa, utakufa wewe. Sasa sijui kwa nini linakuja hili. Siku moja mimi ninachozungumza, mimi ninaona kuna mtu humu unacheza cheza muda mrefu unazuia nguvu za Mungu. Nisikilize, hili ni tangazo lako. Huo mtindo uache. Huo mtindo unaofanya kucheza na kanisa acha. Kwa sababu nimefanya hiyo kazi siku nyingi sana. Hiyo kazi ya kuzuia nguvu ya Mungu na matendo makuu ya Mungu uache. Hii ni madhabahu ya Mungu. Kama wanakutumia huko, mimi sijui. Kwa sababu nimekuona wewe unacheza cheza. Sasa hili ni onyo la Roho Mtakatifu. Tengeneza, salimisha vitu vyako kwa mchungaji. Siku moja, tena sio muda mrefu, miezi iliyopita tu, nikashangaa mtu anacheza, nikaona atmosphere, yani uwepo wa Mungu pale kanisa sielewelewe. Siku nikasema Mungu ni nini? Anasema kuna mchawi humo, alafu yuko kwenye kwaya humo. Ni wa mkongo wa siku nyingi. Huwezi kutegemea. Yaani wa miaka mingi, kumbe na ndumba zake zipo. Kuna mambo humo jamani. Sasa ndumba hizi sasa hivi tunazifichua. Nguvu ya Mungu itafichua ndumba zote makanisani. Haleluya! Tikise jirani, mbona uchangamke au ndio wale wale ni? Haleluya! Mimi lazima niseme Bwana. Lazima niseme, wewe ukinichukia mimi nasema neno. Na hii ya kwako wewe, wewe leo ni kutubu tu. Kama uko hapa, uko nyumbani unanisikia huko, lakini ni kutubu tu. Raba sekele bolianda rabakari. Mungu anakuvumilia. Unajua Mungu alivyo, huwa anakuvumilia hata kama unafanya mabaya. Unajua wakati mwingine tunaangaliaga dhambi za uzinzi kwenye kanisa. Tunaangalia dhambi zingine zingine, lakini swala la uchawi kwa sababu ni jambo la kiroho halionekani, ila ukiwa na macho unaona. Sasa yule mama nikashangaa, siku ya Roho Mtakatifu neno la maarifa likanijia, ananiambia wewe uliye na sasa kilichotokea, niko madhabahuni, napelekwa mpaka nyumbani kwake, alafu napelekwa mpaka kwenye chumba, nikaingizwa kwenye chumba chake, ana mtungi ameuweka, anaoga dawa. Ha, niko madhabahuni. Nikasema ndio huyo mama, mbona anaimba kwaya, anafanya huduma hapa? Ananiambia muone sasa mshirika wako. Kuna mambo makanisani huko. Bwana asifiwe. Jamani, sio zama za usanizi. Hizi zama za nguvu ya Mungu. Kama na masekerebo. Hizi ni zama za nguvu ya Mungu. Ukiamua kuwa mweupe mweupe, kama unaamua mchafu basi liache kanisa. Tumechoka bwana. Na mimi naomba maombi magumu haya asili ya kichungaji ya kanisa letu hili, mpaka tutafichua vitu vyote vilivyojificha kwenye mitungi. Yaani ndio nimepewa assignment hiyo. Na mimi namwambia Mungu siache kuomba. Afadhali niwe mwembamba lakini mpaka niwakomeshe wote wajanja wajanja wanaokuja madhabahuni. Yaani ndio nimepewa hiyo. Nashughulika na kanisa la nchi. Yaani nashughulika kweli. Na nimepewa, naambia ni ushughulika nao mpaka wajanja wajanja wachanganyaji wote mpaka watapiga magoti. Au la sivyo watapasuka ardhi itawameza. Yaani siachi kuomba na siachi kufunga. Nitafunga mpaka mwaka wote uishe huu. Mpaka tukomeshe wachanganyaji wote kwenye dini zao. Tutawafichua tu. Wataacha madhabahu wenyewe. Kama wanaimba wachanganyaji wataacha wenyewe. Kama alikuwa na madhabahu na wataacha wenyewe. Ndio kazi niliyopewa. Yaani nimepewa kazi.
Usifikirie hivi hivi. Kwa nini ninachokizungumza ni halisi. Sasa Mungu anaanzia kanisani kwangu. Sasa nikapelekwa mpaka kwenye kona. Naona yule mama. Sasa Mungu akanipa neno la maarifa nizungumze. Nikasema wewe mama wewe. Wewe uko hapo unaabudu, alafu unaoga dawa kwenye chumba chako cha siri. Mungu anasema, na akatoa agizo, uache tabia hiyo, Mungu atakuua wewe. Uache, unaoga dawa, umeweka mtungi wako kwenye chumba chako unaoga dawa. Washirika wakunielewa. Si mambo ya rohoni. Sasa mchungaji, kila wakati nimeona, nimesikia. Si ndio navyosemaga, nimeona, nimesikia. Hawataki kuona watu. Usipoona unakuwa kipofu. Usiposikia kiziwi. Sasa niliposema ile, kumbe ikawa kama ni mkuki kwa yule mama. Amekaa hapo katikati, akatoka chwa. Sasa kanisa lile pana kubwa. Milango hatujaweka, akachomoka. Mama alitimua mbio. Kwenda sisi mimi sina habari. Baada ya kutoka ndio nasikia hali ya hewa nzuri. Kumbe alikuwa na wanga tu wakati wa ibada. Akaondoka kwenda kule. Sijui ndio akaenda kutoa mtungi. Fanyaje? Jumapili iliyopita Roho Mtakatifu akasema tena, hata kama umetoa mtungi utubu. Na wewe Mungu bado mauti ipo. Alafu mimi Mungu amenipa neema basi naona. Yaani naona. Zamani nilikuwa nashika watu, mchungaji wangu ananiambia, hatushikagi watu. Watakukimbia watu. Maana ndio maana ni muhimu kukaa chini ya wachungaji. Ananiambia hapana. Nilimuona kabisa na kila kitu. Ananiambia mwache tu nitamkamata. Baadaye nikamwambia wewe ujisalimishe ofisini kwangu. Baada ya ibada hii unione. Baada ya ibada yule kweli mama akaja. Oh, mchungaji, nimekuja na neno. Nikamwambia neno lako ni? Oh, ulipokuwa umesema siku ile Jumapili iliyopita ilikuwa ni mimi niliondoka, nilikimbia. Niliona kama moto unanifukuza hivi. Yesu mzuri nyinyi jamani, Yesu mzuri. Yaani ukimkamata Yesu sawa sawa mzuri. Nilikimbia, ni mimi. Unajua mchungaji, sio kama nilikuwa napenda mtoto wangu alikuwa na kesi, sijui nini, anasingizia. Nikamwambia mama, usizungumze habari ya mtoto wako alikuwa na kesi ndio kaenda kwa waganga na wachawi. Wewe si umeokoka miaka mingi wewe? Oh, nimeokoka. Nikamwambia acha. Sio kwa sababu ya mtoto wako, wewe ni tabia yako. Acha. Wewe unataka mpaka ufichuliwe. Utakufa mama, acha mtindo wako huo. Kamwage mwage hivyo vitu, na kama kuna madawa lete hapa. Sasa huyu ni mkongwe lakini gwiji ndani. Sasa tuache watu kama hao. Mapigo tu. Kama hutaki kufanya maneno ya Torati hii, na kama hutaki kuliita jina hili la fahari la utisho la Bwana Mungu wako, Bwana atakuambatanisha na magonjwa mazito hata yasiyoandikwa kwenye Biblia, si ndio neno? Sasa ninapozungumza hapa, nguvu ya Mungu ni ya muhimu, kwa sababu kuna magaidi wa kiroho ndani ya makanisa. Unajua magaidi wako waabudu shetani, wako ndani ya makanisa, wako waganga, wako ndani ya kanisa, wako wachawi, na hawa ni wabaya, tunakula nao, tunafanya nao kazi. Hao mimi nawaita magaidi wa kiroho. Wanavaa kama sisi, wanaimba kama sisi, wanaabudu kama sisi, lakini wamevaa mabomu. Wanataka kulipuka na watu, na tunaishi nao kwenye mitaa, tunafanya nao biashara. Sasa lazima tujae nguvu za Mungu tupone. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako, hii ndio injili sawa sawa hii. Kwa hiyo haya yataondoka kwa toba. Kwa nini jamani? Toba. Kwa hiyo upokee uponyaji wa kimungu lazima toba. Mithali 28:13. Biblia inasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye na kuziacha atapata nini? Rehema, atahurumiwa. Kwa hiyo dhambi ndio ajenda kubwa, tunaipiga vita dhambi. Jamani, mnanielewa? Huwezi kupona bila toba. Kwa hiyo tunazungumzia hapa toba. Toba kweli kweli. Kama una vitu vyako vya kienyeji yenyeji, jikabidhi. Marko 2 mstari wa 5.
Anachotangulia Yesu kuponya, ndio maana akasema upone rohoni. Marko 2:5 nasema, na Yesu alipoiona imani yao akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Anachotangulia Yesu cha kwanza ni rohoni. Mwilini ni rahisi, wewe unataka mwilini, kwanza rohoni. Mungu atusaidie. Naomba simama juu. Simama. Ora basi. Rika bakarabo. Funika macho yako. Rika bakarabo shekerebo. Karabo sekerebo. Kwa sababu wanakuja wageni mara kwa mara, ndio maana huwa ninauliza. Au mwingine ndio mara yake ya kwanza leo, ndio maana nauliza. Funika macho yako. Inawezekana ndio mara yako ya kwanza umekuja kwa kongamano hili, au mara ya pili au ya tatu, umetoka sehemu mbalimbali na ulikuwa hujaamua kutengeneza, lakini neno hili linasema kwa kweli naamua kutengeneza na Mungu. Hutaji dhambi zako wala usemi mimi nilifanya nini, no. Wewe unajijua. Dhambi ikitubiwa, uponyaji unakuja, kusamehewa kunakuja. Inawezekana ndio mara yako ya kwanza kuja hapa leo, na umesikia ujumbe huu umekushika, unataka kutengeneza na Mungu, na unajijua wewe mwenyewe, hakuna anayekujua. Unasema niko tayari kutubu, niko tayari kutengeneza na Mungu, niko tayari kutubu, nianze upya, niliite jina hili la fahari la utisho. Sitaki mapigo, sitaki mateso. Unataka kutubu ukiwa umefunika macho. Kama uko ambaye ndio mara yako ya kwanza umekuja, hujawahi kuokoka, umekuwa ukiabudu, umekuwa ukisali hapa, nyosha mkono juu. Hiyo ndio hatua ya kwanza. Kama umekuwa ukisali tu lakini hujaokoka, unataka kuokoka, kama uko unaweza ukanyosha mkono juu. Wewe umekuwa ukisali tu hata kwenye makanisa ya Pentecost, lakini hujawahi kuokoka, nyosha mkono juu kama uko. Kama uko umekuwa ukisali makanisa ya Pentecost, hata kama uko mbali, uko wapi, nyosha mkono juu. Raka habara. Asante kama hamna. Sasa wewe ambao unajijua kabisa umekuwa ukichanganya maji na mafuta, hueleweki, umejichafua, lakini siku zote umenyamaza kimya na eneza na Mungu, unajijua. Unataka kutubu, usemi dhambi zako, usemi chochote. Yaani hapa ni toba kwanza. Unaamua kutubu, unajijua na neno hili limekugusa. Unasema niko tayari kutubu leo. Nyosha mkono juu. Roho Mtakatifu anasema na wewe. Usiogope. Usio kama yule mama aliyekimbia, baadaye ndio Mungu akamkamata tena. Karabosekerebo. Haiko rabasaka na maseke. Usiogope. Wewe nyosha mkono tu, wewe peke yako unasikia hukumu ndani yako, unasema natengeneza. Kama uko vizuri, Mungu akubariki, kwa sababu siku mbili zimekuwa za matengenezo. Sasa leo nataka tushughulike na magonjwa sugu. Magonjwa yale ambayo hayasikii tiba kabisa. Umeenda hospitali bado nakwambia tatizo lipo, tatizo lipo. Kama una ugonjwa ambao umekusumbua muda mrefu, una tatizo sugu la muda mrefu, halisikii dawa, leo nataka tukomeshe hilo tatizo. Yesu yuko hapa, ataenda kufanya kitu cha ajabu sana jioni ya leo. Unasema hili tatizo limetibiwa sana, pamoja umeombewa ndio, lakini huwezi ukajua leo ni inawezekana ni yamkini leo ni siku yako. Unasema ugonjwa huu na ushtaki kwenye madhabahu ya Mungu, ulete huo ugonjwa hapa madhabahu. Lete hilo tatizo. Ni wewe tu peke yako. Lete hilo tatizo. Lete hilo tatizo. Wewe lete. Lete. Tatizo lolote.